Na mambo yanakwenda vizuri, na sisi wenyewe kama wizara pamoja na TanTrade tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi rasmi siku ya Jumatatu, ambao tunatarajia Mheshimiwa Rais ndio atakuwa mgeni rasmi hapa uwanjani. Na nichukue nafasi kuwaalika Watanzania wafike, lakini hapa niliposimama nimesimama taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo, Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Nitumie nafasi pia kwa niaba yao kwa kweli na kwa niaba ya serikali kuwaalika Watanzania wafike hapa. Zinatolewa huduma nyingi, ni bure, zingine katika bei ambayo imepunguzwa sana. Kwa mfano nimeambiwa kipimo cha echo ambayo kawaida ni shilingi 50, sasa ni shilingi 10,000. Kwa hivyo kwa kweli Watanzania wafike hapa, madaktari wetu wapo hapa, wataalamu wapo hapa tayari kwa ajili ya kuwasaidia kupima magonjwa mbalimbali ambayo sio na magonjwa ya moyo.
Tunataka tuwaonyeshe Watanzania na wananchi watakaotembelea hapa kwamba machinga anaweza akawa rasmi, sio mtu wa kutembea barabarani. Huo ndio ujumbe wetu kwa machinga. Lakini Mheshimiwa Waziri leo ametembelea banda la chuo kikuu, kuna teknolojia mpya nyingi tu. Kwa hiyo nendeni mkaangalie teknolojia. Tunakwenda SIDO, kuna teknolojia mpya, kuna VETA, kuna teknolojia mpya. Kwa hiyo cha msingi ninachosema ni kwamba kila watu wanapokuja kushiriki maonyesho kila mwaka kunakuwa kuna kitu kipya ambacho nataka kukionyesha, na waziri ndiye alikuwa anakiuliza hicho. Mimi napata faraja kubwa sana kwamba Watanzania wanasonga mbele katika uchumi, kwa teknolojia, kwa bidhaa, kwa uwekezaji, kwa utalii, na kila sekta inakwenda kwa kasi including ya madini ambayo wametutoa kimasomaso. Nadhani ni banda moja ya mabanda bora sana hapa. Tunashukuru sana kwamba washiriki wa nje, wakati Mheshimiwa Waziri alipoongea mara ya mwisho wakati ule Jumatatu, walikuwa 7, kutoka wanawakilishi wa nchi 7. Lakini tumehesabu mmoja mmoja katika kila banda. Sasa hivi tuna uwakilishi wa nchi 15. Hilo linatupa faraja kubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru waandishi wa habari, muendelee kuhamasisha wananchi waweze kuja waone bidhaa za Tanzania na za nje ya nchi katika eneo moja na huduma mbalimbali.